Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
Ni takriban wiki moja na siku kadhaa zimekatika tangu kumpoteza rapa mkubwa Afrika AKA kutokea South Africa. Ni moja kati ya story ambayo ilikuwa trending sana na kila mtu alitamani kufahamu ilikuwaje. Video za CCTV camera zinaonyesha kwamba muhusika ambaye alimpiga risasi alimsogelea karibu kabisa, na story zikawa ni kwamba DJ wake au mtu wake wa karibu ndiye ambaye anahusika kufanya mpango huu, lakini mpaka sasa hivi jeshi la polisi linafanya uchunguzi kugundua ni namna gani ambavyo ilitokea na kweli anahusika au kuna kitu chochote ambacho kipo ndani yake. Sasa leo nipo na beef tano ambazo AKA aliwahi kujihusisha nazo kabla ya kufariki katika maisha yake. Lakini beef hizi nikwambie mtazamaji, alimalizana nazo zote. Ni kawaida kwa wasanii au mastaa kuwa kwenye misuguano ya hapa na pale wao kama hao, hasa linapokuja swala mmoja kutoka kuwa juu zaidi ya mwingine. Hadi sasa rapper AKA amehusika kwenye beef tano na zote ambazo ameshazimaliza, na katika hizo beef tano amewahi kuhusika kwenye beef za wasanii wakubwa kama kina Burna Boy, Cassper Nyovest na watu kama hao. Sasa naanza na mtu wa kwanza ambaye AKA aliwahi kuhusika kwenye bifu naye. Wa kwanza ni Cassper Nyovest. Bifu lao lilikuwa linagusa miongo mmoja sasa tangu waanze kupishana mwaka 2013. Kwa mwaka 2013 hadi mwaka 2015 wawili hao walijikuta wapo kwenye mchuano mkali head to head kwenye tuzo hadi kwenye media, TV na radio chat show. Hii ilisababisha wawili hao kutupiana maneno makali mitandaoni na kila mmoja akiweka wazi kutompenda mwenzake. Kwenye moja ya podcast interview, Cassper aliwahi kiri kuwa AKA anaogopwa na wasanii wengi sana kwenye game, ila yeye kajitolea kumwambia bado kijana mdogo sana, small boy. Aliwahi kusema hivyo Cassper Nyovest. Cassper alidai alitaka mara kadhaa kumaliza tofauti zao, ila AKA akakataa. Oktoba 2022 wawili hao walionekana kuzika tofauti zao kabla ya Cassper kuziamsha tena kwa kuedit picha ya AKA akiwa akashikilia kinywaji chake na kumtangaza kama balozi wa kinywaji hicho. Hilo ni bifu la kwanza ambalo AKA amehusika nalo yeye na Cassper Nyovest, lakini pia alimaliza na zilimalizika tofauti zao wawili hao tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2015 walikuwa na beef, lakini Oktoba 22 wawili hao walionekana kama bifu limerudi tena hivi baada ya Cassper Nyovest kuchapisha picha ya AKA katika akiwa ameshika kinywaji chake, ikiwa na maana kwamba amekuwa kama balozi hivi anamtangazia kinywaji chake, kumbe ameedit. Lakini bifu ya pili ni bifu na Burna Boy. Baada ya mwaka 2019 kutangaza kutokanyaga ardhi ya Afrika Kusini kutokana na raia wa nchi hiyo kuua wageni, xenophobia, huku Burna Boy akamchana AKA kama miongoni mwa watu wenye uwezo wa kukemea hayo, ila kwake ni kama anafurahia. Mwaka 2012 wawili hao ambao tayari wana kolabo tatu walimaliza tofauti zao. Yani hii ipoje? Ilikuwa hivi. Yani Burna Boy alikiri kwamba yeye hatokanyaga tena South Africa kutokana na raia wa nchi hiyo kuua wageni, yani xenophobia, si ndio? Sasa baada ya kusema hivyo, Burna Boy akaona kwamba AKA ana uwezo wa kulikemea ili swala kwa sababu yeye ni moja kati ya msanii ambaye yupo nchini South Africa, lakini hakukemea. Sasa hicho ndio kisababisha wawili hao kuingia kwenye msuguano mdogo, japo ilikuwa beef kubwa, lakini ni beef fulani hivi ndogo. Beef ya tatu ni Black Coffee. Ni baada ya DJ huyo mwenye tuzo za Grammy mwaka 2022 kumchapa kofi la uso meneja wa AKA anaitwa Tshiamo. 2016 kwenye moja ya tamasha huko Limpopo, AKA alikuwa anajiandaa kuperform, lakini bila kupeana taarifa na DJ Black Coffee, Tshiamo alipanda jukwani ghafla na kumtaka msanii wake apande, akamlamba kofi meneja wa AKA. Kwa Black Coffee pamoja na AKA bifu lao lilianzia hapo. Lakini namba 4 ni Anatii. 2015 alitengeneza hit AKA inayoitwa The Saga. Miaka michache mbele AKA alitoa diss track inayoitwa Composure, akamchana Anatii kwa kutaka kulipwa milioni 100.4 kwenye kila beat ambalo alimtengenezea, kisa tu The Saga kuwa kubwa. Yani kwamba Anatii huyu ni producer, mwaka 2015 alitengeneza hit ya AKA inaitwa The Saga. Miaka michache mbele AKA alitoa diss track inayoitwa Composure, akamchana Anatii kwa kuwa kutaka kulipwa milioni 10.4 kwenye kila biti aliyomtengenezea, kisa tu The Saga, yani ile ngoma ya kwanza ambayo Anatii producer alitengeneza ilikuwa kubwa sana na ilifanya vizuri. Sasa bifu namba 5 ni DLS. Licha ya kuwa marafiki wa kubishana, waliishia kwenye uadui mkubwa bila kuwepo kwa sababu ya msingi. Bifu hilo lilionekana kumalizika baada ya AKA kumwalika kuperform pamoja na kolabo zake kwenye Cotton Fest mwaka jana. Of course hizo ni bifu tano ambazo nimekuletea hapa ambazo AKA amewahi kuhusishwa nazo, lakini bifu zote alizimaliza. Ya kwanza ni na Cassper Nyovest. Hii ni baada ya mwaka 2013 hadi 2015 kutoleana mapovu kwenye media, chat show, Kutaka kila mtu awe juu, lakini bifu hilo lilimalizika. Lakini mwaka 2022 Cassper Nyovest tena alimtania AKA kwa kutengeneza picha yake na kumshikisha kinywaji, kwa maana kwamba kama ni balozi fulani. Bifu namba 2 ni bifu na Burna Boy. Hii ni baada ya mwaka 2019 Burna Boy kutangaza kwamba yeye hatokanyaga tena South Africa kutokana na kwamba raia wa nchi hiyo wanaua wageni, si ndio? Huku AKA alikuwa na uwezo wa kuzuia hivyo, kwa mujibu wa Burna Boy anasema hivyo, alikuwa na uwezo wa kuzuia kwa sababu yeye ni msanii. Black Coffee huyu ni ambaye alimchapa meneja wa AKA Coffee stejini mwaka 2016 kwenye moja ya tamasha huko Limpopo, ambapo sababu ya kumchapa Coffee ni kwamba alitaka msanii wake apande kabla ya kupanda kwa AKA. Anati huyu ni producer ambaye alitengeneza beat ya AKA ambayo inaitwa The Thug. Unaona, miezi michache baadaye AKA akatoa diss track ambayo inafahamika kama Composure. Akamchana sana Anati kwa sababu alitaka alipo milioni 10.4 kwenye kila beat aliyotengeneza kwa sababu The Thug ilikuwa kubwa sana. Beef namba 5 ni Da LES. Licha ya kuwa na marafiki wakubwa wa ubishana, walishia kwenye uadui mkubwa bila kuwepo kwa sababu ya msingi. Beef hilo linaonekana kumalizika baada ya AKA kumwalika kuperform pamoja kolabo zao kwenye Cotton Fest mwaka jana. Umeona? Hao ni mabifu ambayo AKA amewahi kujihusisha nayo. Una mchango gani kwenye hili? Unawezekana kwamba chochote kinahusika kuhusiana na mabifu haya mpaka kutokea kifo cha rapa AKA. Tuiachie jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake na kutafuta namna ambavyo tukio lilitokea, nani mwanzilishi, nani aliyepanga mpango mzima, mchongo mzima alitengeneza nani. Nafikiri kila taarifa ambayo itatolewa mimi nitakufikishia hapa. Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe burudani. Hii ni About Bongo TV. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.